Harambee! Kasongo akija, sote tuko tayari. Kasongo akija, sote tuko tayari. Akija kwa kushoto, kanyaga, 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 sote tuko tayari. Akija kwa kuume, kanyaga, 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 sote tuko tayari. Harambee! DCP! DCP! But the bottom line, msijaribu kugusa Rigathi Gachagua. Mkigusa Rigathi Gachagua, mnaweza, watu wanasemaga mnaweza cheza na matiti ya mama, lakini msijaribu kushika make. Kazi ya NIS is not to arrest people, is to collect intelligence and advise the government. EACC director ambaye ni CEO Abdi, tunakuambia hivi, unatumika sana kuweza kuharass watu kama Natembeya, ambaye unaona kwamba wanapelekwa kule kotini on politically instigated cases. People who are allies of Rigathi Gachagua ndio wanahangaishwa. Sisi kama watu wa Nakuru tumesema kwamba mkimwaga mboga tutamwaga uga, na tunasema kwamba kufa dereva, kufa makanga. Na tunasema hivi, sisi tuko imara behind Rigathi Gachagua, the party leader. Already tumeanza mikakati ya kuregister members. We are going to be number 2 or number 1 in Kenya. Na watu tunaomba mtoke kwa hiyo chama ya mkebe ya Blue Band, chama ya Udaku Party. Tumetoka Udaku Party na tunaingia chama ya DCP ambayo ni ya kusikiza gra. Kwa hivyo mimi kwa majina naitwa Simon Sangale Olenasieku, Secretary General wa DCP Nakuru Chapter. Tumekusanyika mahali hapa na viongozi wanaowania viti vya ubunge, vya useneta, women rep na MCA katika Nakuru Town East na Nakuru Town West, ambao kwa kauli moja tumesema kwamba sisi tunasimama na nani? Rigathi Gachagua, na kwamba siku ya leo hatujafurahishwa na yale mambo yanaendelea katika taifa la Kenya, na ndiposa tumekuja mahali hapa kwa hasira kuweza kutoa statement in support of our party leader Rigathi Gachagua ambaye amekuwa akipitia persecution. Tumeona persecution ambayo amepitia kuanzia last year November, wakati alikuwa mazishi pale Limuru, alivamiwa na goons wakisindikizwa na polisi. Nothing happened. Tunaona kwamba Disemba pia mke wake alihangaishwa na ile militia group ya Mungiki ambao hakuna hatua ilichukuliwa ya kushika those militia groups, ijapokuwa polisi walikuwa pale hawakuchukua hatua. Tunaona kwamba familia ya Gachagua, mke na watoto wamekuwa wakihangaishwa. Hata watoto kuna wakati walikuwa na furushwa last year watoke kwa maofisi ikiwa goons wakisindikizwa na polisi, nothing happened. Tumeona pale katika Shamata Nyandarua, wakati Rigathi Gachagua alienda maombi, tunaona kwamba aliweza kutumia goons ambao walijaribu kumpiga na wakatuma paka tear gas. Tumeangalia pia pale PCEA Mwiki, mahali ambapo tunaona vijana walikuja wakaharibu magari yake, wakapiga watu na mawe, lakini ile security ya Gachagua na security ya serikali waliweza kujitokeza na wakaweza kuwapower hao vijana na wakaweza kumaliza hiyo ujinga. Pia hapa mjini Nakuru, katika kaunti ya Nakuru, Naivasha pale Mai Mahiu, tunaona vile Gachagua alipokuwa anatoka kanisa on a Meet the People tour aliweza kutupiwa tear gas na walikuwa wanajaribu kumuua. Sisi hatufurahishwi na yale mambo yanaendelea katika taifa la Kenya. Ni hivi tu juzi tunaona kuna mbunge mmoja wa Kasipul Kabondo anaitwa Honorable Were aliuawa. He was assassinated. Why do you want to assassinate Rigathi Gachagua? Sisi kama watu wa Nakuru tunasema any attempt to assassinate Rigathi Gachagua, we are not going to keep silence. Tumekubaliana? Yes. Na Rigathi Gachagua aliposema kwamba 2007 2008 will look like a Christmas, sio yeye alikuwa anasema, alikuwa na nakili Kriegler report iliyosema kwamba ikiwa uchaguzi utakaofuata itakuwa kwamba rigging itafanyika, kwamba itaonekana kama ni Christmas. Kwa hivyo tunaomba kwamba rais wetu William Ruto, who is a one term president, na governor wetu ambaye ni one term governor, musikie maneno ya watu wa Nakuru. Hatutakubali our brother, our party leader ahangaishwe. Na mimi nataka kuonya the National Police Service ikiongozwa na Douglas Kanja, wacheni kuwa misuse na serikali ya Kasongo. The serikali ya Kasongo has weaponized institutions of security and the judiciary and the EACC. Hatutakubali watu wetu wanahangaishwa. Na usikie hivi, William Ruto, wewe ndio ulikuwa unasema katika kampeni yako tukiwa pale katika ile kiwanja, ukasema kwamba utakubali any future assassinations Abductions, hautakubali watu washikwe vile ambavyo watu walikuwa wanashikwa zamani, but you are practicing the same thing ambao ulikuwa na kashifu. Tunakuambia William Ruto, you are a one term president. Tunakuambia power is transient, na pia tunaambia DCI ambaye ni yule director wa DCI, wacha kutumika vibaya. Tunamwambia NIS director ambaye ni Noordin Haji, kazi ya NIS is not to arrest people, is to collect intelligence and advise the government. EACC director ambaye ni CEO Abdi, tunakuambia hivi, unatumika sana kuweza kuharass watu kama Natembeya ambaye unaona kwamba wanapelekwa kule kotini on politically instigated cases. People who are allies of Rigathi Gachagua ndio wanahangaishwa. Sisi kama watu wa Nakuru tumesema kwamba mkimwaga mboga tutamwaga ugali, na tunasema kwamba kufa dereva, kufa makanga. Na tunasema hivi, sisi tuko imara behind Rigathi Gachagua, the party leader. Already tumeanza mikakati ya kuregister members. We are going to be number 2 or number 1 in Kenya. Na watu tunaomba mtoke kwa hiyo chama ya mkebe ya Blue Band, chama ya Udaku Party. Tumetoka Udaku Party na tunaingia chama ya DCP ambayo ni ya kusikiza gra. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kusema, nitaruhusu wenzangu waweze kuongea, but the bottom line, msijaribu kugusa Rigathi Gachagua. Mkigusa Rigathi Gachagua, mnaweza, watu wanasemaga mnaweza cheza na matiti ya mama, lakini msijaribu kushika ya baba. Kuna viongozi wapotovu, zile cartels wamezingira William Ruto, watu kama kina Farouk Kibet, watu kama Sudi, ambao tutahakikisha kwamba katika serikali ijayo, wakati tutakapochukua serikali ambayo itaongozwa na DCP na viongozi wengine, tutawarudisha shule, because you cannot be advised na watu ambao wamefika standard 3, na hawa ndio wanakufanya Wakenya inaharibika zaidi. We are going to take you back to school ndio muweze kuelewa. Chama hii ya DCP, party leader ni Rigathi Gachagua. Deputy party leader wa hii chama ni Cleophas Malala. Ni Mkikuyu ama ni Mluya? Ukiangalia ule ambaye ni secretary general kama mimi anaitwa Henry Obath. Huyo ni Mkikuyu. Ukiangalia kuna Susan Owino, huyo ni Mkikuyu. Ukiangalia paka ule Martin Ole Kamwaro, deputy SG, ni Mkikuyu. Huyo ni Masai. Tuko na Wakisii, tuko na Waluya, mpaka Linturi Minturi. Hao wote they are not only members of the Mount Kenya. Tuko na watu wa kabila zote, mpaka tuko na Waislamu, tuko na watu ambao ni people living with disability, na nafurahia amechaguliwa kutoka Nakuru. Si ni mtu yenyu moja hapa? So wale wanasema kwamba ati DCP is a tribal party, hatukubaliana nayo. Na pia tuna one member of parliament hapa Nakuru ambaye anajiita Honorable Samuel Arama. Tafadhali wacha kumalign our party. Ukisema kwamba UDA ni chama ya Wakikuyu, wacha ikue ya Wakalenjin, wacha ikue ya Wakalenjin. Sisi hatuna haja na UDA, tuliondoka. Ukisema kwamba ODM ni chama ya Wajaluo, sisi hatuna haja na ODM, sisi watu waliondoka huko. Ukisema kwamba chama ya UPA ati ni chama ya Wakisii, hiyo ni mambo yako. Sisi kama chama ya DCP, we are national party, chama ambayo ina carry all the 40, 42 tribes, na sisi hatuna ukabila. Kama mimi naitwa Simon Sangale Olenasieku, mimi ni Masai Moran Oloiboni wa Nakuru. Inakuwaje?
Propaganda, Mheshimiwa Farouk kidogo. Wacha hiyo propaganda ambayo ilikuwa inaenea hapa Gusii mzima. Sisi tunataka kufanya kazi na serikali. Kama kuna area watu wakukaribishi na hawakaribishi rais, South Mugirango sisi tunamtaka. Kama kuna area watu hawataki barabara, wanataka jina, South Mugirango sisi tunataka. Kama kuna area watu hawataki stima, ni sawa. Hii miaka sisi tunataka maendeleo hapa kwetu. Ile maneno nilisikia mmoja alikuwa anasema kwa redio. Kuna kiongozi mmoja alisema juzi kwa redio ya Kikisii, ati anasema nataka nione kama watu kama akina Osoro wataenda aje ground waongee. Ati akawaambia wakikuja ground mwafukuze na mawe. Wewe bwana Kashiedha, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hii ni wapi hii unasema? Unakuja kutishia mimi, unashindwa kutishia watu kule kwenu, unakuja kutishia mimi hapa Kisii. Bwana, akili yako inafanya kazi wewe bwana. Hii ndiyo Kisii South Mugirango. Na tumekanyaga kwa kazi ya maendeleo. Hebu nionyeshe akina nani wanapenda Silvanus Osoro, nionyeshe kwa ishara ya mkono. Sasa wewe unaenda kwa redio badala ukuje ground. Unaenda kwa redio kutangaza ya kwamba sijui Osoro hawezi kanyaga Kisii, hawezi kanyaga South Mugirango. Hapa ni wapi? Na hii maneno ya kututishia tishia juu ya 2027 ati sijui kutakuwa na vita, tafadhali. 2007 Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mimi nilikuwa na pikipiki, nilikuwa naendesha bodaboda Molo. Pikipiki yangu nilishikwa nyinyi hamjui. Nikaona pikipiki yangu ikichomwa, nikatoroka. Nikakimbia nikaingia kwa tanki ya mafuta ya kuchota mafuta. Ile tanki ya kubeba petroleum. Nikaruka ndani. Mimi na hiyo wakati hakuna mtu alikuwa ananipigia simu. Mimi mnajua sina wazazi, hakuna mtu alikuwa na haja na mimi. Siku hizi ndio naona watu wako na haja na mimi. Nikakimbia, hiyo gari ikanileta mpaka Mukuru kwa Ruben. Nikiwa njaa, nilikuwa na kapesa kadogo, nikashuka Mukuru kwa Ruben hapo Lunga Lunga Road, mahali waleta mafuta. Ile pesa nilikuwa nayo kidogo, nimechota kidogo ya boda boda, nikanyang'anywa na vijana walikuwa hapo. Nikakaa kwa slum, kwa street kwanza for some few days, sina chakula. Wewe unaanza kutuambia kwamba 2007 was a Christmas. Wewe akili yako bwana uko sawa? Na unatuambia hivyo, hata gari ya Subaru ikipita kwako kidogo hapo tu unakimbia. Wewe mtu muoga, mtu bure kabisa, unakuja unatishia nani? 2027, I mean 2027 will be the most peaceful election ever. Maneno ya kutupangia vita na kupanga panga vita, unakuja kupanga nini? Hasira mingi. Bwana, hii kiti si ya mtu, umeshindwa. Unakuja kutuambia hapa sijui maneno ya one term. Wewe si utuambie maneno ya half term. Wewe ni half term, unaambia watu wako at one term na wewe ni half term. One term, unatuambia one term na yako ni half term. You could not even convince 5 MPs wakupigie kura. 5. 5. Unakuja kutuambia hapa nyenye kwenda. Tu kikeribono. Ere biya gose ere bobe. Yaani kobeka esegi unapanga sisi kama jamii ya Mkisii tunataka amani. Because we are spread all over. Tuko hapa Migori, tuko Nyanza mzima, tuko Rift Valley, tuko Central. Ukianza kutuambia maneno ya vita, ukienda Thika kuna Kisii ndogo, ukienda Uasin Gishu kuna Keroka Village, ukienda hapa Kisumu Nyamasaria ni sisi. Honestly, ukienda Nyahururu kuna Kisii ndogo, ukienda Nanyuki Wakisii wamejaa. Alafu tuambie 2027 kutakuwa na vita. Sasa hata mkikasirika na sisi kidogo Kenya tunachaguliwa Minnesota. Wewe. Alafu unakuja kutuambia 2027 watoto wetu wakiwa nje. Shindwe sana. Shetani afanya nini? Shetani afanya nini? Hakutakuwa na vita 2027 kwa sababu wananchi wakiona kama hapa South Mugirango, wananchi wakiona tao imekuwa lami, wanajua kiongozi wao. Wanajua ni nani watapigia. Wakiona market imeisha, wanajua ni nani. Wakiona stadium imejengwa, wanajua ni nani wanapigia. Sasa vita itatokea wapi? Na watu wanajua nani wanapigia. Wacha kutusumbua mheshimiwa wewe, hata sijui kama wewe ni mheshimiwa. Alafu unaenda unaambia watu kwa redio ya Kikisii kwamba wabunge wa Kisii sijui wako namna gani, wamekataa kufuata sijui nini. Na wewe kwako hakuna mbunge, hata mbunge wako hakufuati. Hata mmoja hakufuati. Wabunge kwa wabunge 60 uko na senators wawili. Unakuja kututishia hapa Kisii na hujui hata Kisii ni wapi. Unazoea tu kijiji moja, kijiji moja, wa Munyoro, wa Munyoro. Wa Munyoro. Ati sisi, nyenye cheche sisi kwenda kabisa. Ashindwe asishindwe. Bono nabo ngokwana iga, momanye ng'ang'anye korwa, ekiagera ning'anya ng'ende timu eri, nabo ndakwana iga, anga bono mbwatire gaki gaki ntige ntigare iga.
Wamekuja na staili ingine ya Kindiki. Ati anasanya watu pamoja, wanasema wametoa pesa kwa mfuko. You know, conman. They are back to conning. Sasa wametoka kwa kanisa, wamekuja kwa hiyo. Where are they getting this money daily? Isn't it? Na ndio huyu kijana ameongea. Hebu kuja huyu. Ama unasahau, unafikiri nilisahau? Si ndio amesema amesoma. Na ni kijana orphan. Sasa huyu unaweza danganya? Unaweza danganya yeye? He knows what he wants. He understands his problems. Na wale wote ambao wamekuwa hapa.
IEBC ni kweli tumepatiwa commissioners. Ruto has no intention of having a commission with us. Hataki uchaguzi, anaogopa. Kwa sababu hata yeye mwenyewe anajiona wapi? Nyumbani. Ako Sugoi. Kwa hivyo atatumia mbinu zozote kujaribu kuona kama anaweza kaa zaidi. As we fight for IEBC commissioners, as we fight for many things within IEBC, remember William Ruto does not want a commission. Kwa sababu tumesema hata kama yeye ndio chairman, ameenda wapi? Nyumbani. Pay attention to the finance bill. It is looking innocent, lakini imefichwa mambo mengi sana ndani yake. Pay attention to it. Badi anaumauma ulimi hapa. Last time tulikuwa pande moja, sasa ako pande ile, ndiye ndio anatuchorea. Muangalie finance bill kwa macho yote. Again, when we all of us, na mimi, kuna watu nikitaja Matiang'i wanatoa vita. Si mimi, ni Wakenya. Si mimi, ni Wakenya. When Kenyans themselves are saying in one voice that their president is Matiang'i, then I again know we have a country. And we do not know whether, we don't want to know kabila yake, hatutaki kujua mambo ingine, urefu yake, we don't want to know his weight. Sisi haja yetu ni kwamba kama Wakenya, nasikia kama Wakenya wote wameamua. So wale ambao wanafikiria maneno mingi, tafadhali wachaneni naye. Jubilee will be here for the Gen Z. We will, nitauliza party leader akikubali mambo ya nomination fees kwa Gen Z tuondoe, so that you can ulete akili yako. Ulete nini? Akili yako. Kuna pahali ingine nasikia ukienda lazima uende umebeba 500,000. We do not want to block young people from leadership. We were there in the 80s and 70s. We don't want to go back there. We want leadership. Nataka kukuambia, huyu mnataja Matiang'i,